Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Kamishna wa Kodi za Ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Alfred Mregi, wakati wa mafunzo yaliyotolewa na NBAA pamoja na TRA kwa wahasibu na wakaguzi na wadau mbalimbali wa kodi kwa lengo la kuangalia mabadiliko ya sheria za kodi katika bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026 ili kusaidia wananchi kupata uelewa juu ya ulipaji wa kodi kwa hiari.
Wahasibu wanayo nafasi kubwa ya kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari, kwa sababu kwanza wao ndio wanaoidhinisha vitabu vinavyoandaliwa vya mizania, ambayo ni wafanya biashara wanapofanya biashara mwisho wa mwaka wanaandaa vitabu na hawa ndio wanaovisimamia. Na NBAA kama chombo ambacho kina regulate hii profession, wanao wajibu huo mkubwa pia kuhakikisha kwamba wanaelewa yale yaliyoendelea katika jamii katika fani yao, ili waweze kuyafanya kwa usahihi na kwa ufasaha na kuwasaidia sana wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao kwa hiari na kwa usahihi pasipo kuvunja misingi ya sheria. Lakini pia tutaangazia mabadiliko yaliyojitokeza kwenye sheria za kodi, sheria ya kodi ya mapato, sheria ya ongezeko la thamani, sheria ya usimamizi wa kodi. Haya yote yana mchango na ni vizuri Watanzania wakajua, kwa sababu yanagusa biashara zao, na sisi kama wasimamizi tunao wajibu wa kuwafahamisha umma ili wanapokwenda kutekeleza majukumu yao na ikiwemo jukumu la ulipaji wa kodi wawe na uelewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA, CPA Pius Maneno, amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa kuendelea kutoa elimu juu ya mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za fedha ambao utasaidia kupunguza vishoka na udanganyifu wa taarifa hizo, jambo ambalo litachangia kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato na kuleta faida kwa taifa.
Kwa mtu ambaye anapeleka hesabu TRA, ilitokea udanganyifu mara kwa mara, tunaita vishoka, wanapeleka hesabu ambazo zina faida ndogo ama zina hasara, ili TRA wakikagua kusema hesabu zina hasara. Sasa hivi haitawezekana kwa sababu hesabu original tunaita OG zitakuwa ziko NBAA. TRA anaangalia, ataminya button kama alivyofanya mtu wa benki. Hesabu ataangalia, je, aliyoleta huyu zinafanana za kwangu? Kama zifanani atampiga penalty au atashughulika kwa kadri ya sheria za TRA zilivyo. Sasa hii kwa kifupi nategemea kwamba kwanza faida kwa nchi, mapato ya TRA yanayokusanywa na TRA yataongezeka kwa sababu hesabu atapata ni hesabu za kweli. Pili, mikopo ambayo tunapata hasara kuifutafuta kwenye mabenki itapungua.
Nao baadhi ya washiriki kutoka sehemu mbalimbali wamesema mafunzo hayo ni muhimu kwao katika kuhakikisha taarifa zao za kikodi zitakuwa sahihi na kuendana na mabadiliko ya sheria katika wakati huo.
Maandalizi ya semina hii ya NBAA na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwa sababu kwa sisi kwenye sekta ya fedha zinatusaidia pia kuweka ile elimu ya kodi iwe endelevu, ili kwamba tunapoenda kuwasaidia wateja wetu tunakuwa tunaweza kuongeza thamani ya kile ambacho tunaenda kuwafanyia, kwa sababu kuweka mahesabu sio tu mambo ya numbers, yani numbers, lakini pia ni pamoja na ule ushauri wa kitaalam ya jinsi gani wafanye ili waweze kulipa kodi yao vizuri, waelewe kinachoendelea kwenye biashara yao na kitu gani ambacho kitawasaidia baadaye waweze kukuza mitaji yao na kuweza kuweka vitabu vyao vya fedha vizuri na kwa usalama kabisa.
Tukiangalia semina hii ya leo inazungumzia zaidi bajeti ya taifa, lakini masuala mbalimbali ya kikodi, lakini na masuala mbalimbali ya kichumi. Mimi kama mhasibu hii inanisaidia kwa sababu hivi nyuma tunakumbuka kwamba bunge limetoka kukaa kwa ajili ya bajeti mpya ya mwaka mpya wa kifedha. Kwa hiyo huwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinapendekezwa kwa ajili ya mabadiliko ya kikodi ambavyo baada ya hapo vinaanza kutumika TRA. Kwa mfano kuna mabadiliko ya rate tofauti tofauti za kikodi zinazokuwa zimebadilika, lakini pia huwa kuna mabadiliko mbalimbali. Aidha labda kuna kodi mpya huwa zinaanzishwa, kuna kodi mpya huwa zinafutwa. Kwa hiyo sisi kama wahasibu inatusaidia kwamba tunakuwa hatufanyi kazi kwa mazoea.